Kupitia mdau wa maendeleo ambaye anaitwa USAID, ambao ni shirika la maendeleo la kusaidia maendeleo kwenye nchi nyingine la Marekani, kuna mradi ambao tunaufanya unaitwa Tuhifadhi Chakula. Lengo kuu la mradi huu ni kupoteza upotevu wa mazao, kwamba kwa miaka mingi tumekuwa tunazalisha vyakula kwa kiasi kingi, lakini chakula kingi kinachozalishwa kinaishia kupotea, hakifiki kwa mlaji wa mwisho. Na huo upotevu wa mazao unatokana na sababu kubwa kama nne. Sababu ya kwanza ni changamoto ya wakulima, wasindikaji pamoja na wasafirishaji kuweza kupata teknolojia ambazo zinaweza kuwasaidia kwenye kupunguza upotevu wa mazao. Changamoto ya pili ni changamoto ya masoko, ambayo ni wakulima na wasindikaji kuweza kuyafikia masoko ama kilichozalishwa kuwa na ubora ambao unakidhi mahitaji ya soko. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ya pili. Na changamoto ya tatu ni changamoto ya kisera. Aina za sera zetu na sheria na miongozo mbalimbali pia kwa kiasi fulani unaweza kukuta inachangia kwenye upotevu wa mazao. Mfano, unaweza ukachukulia uwekezaji, sera ya kuboresha miundombinu. Unapoboresha miundombinu sio tu unasaidia huduma nyingine, pia unasaidia huduma za kilimo, hasa kwenye wakulima kuweza kuyafikia masoko kwa muda sahihi. Kwamba mfano eneo la uzalishaji likiwa halina barabara au barabara ni mbovu, inamaanisha kwamba muda wa msimu ukifika mkulima anaweza akavuna lakini akashindwa kuyafikisha yale mazao kwa wakati sokoni na akaishia kuharibika. Kwa hiyo hizo zote ni upotevu wa mazao. Katika mradi huu wa Tuhifadhi Chakula, watekelezaji wakuu wako wawili, ambao kuna upande wa mazao ya mboga mboga na matunda ambao ni wenzetu wanaoitwa Tanzania Horticulture Association au kwa kifupi watu wanaojua kama TAHA, na pia kwa upande wa nafaka na mikunde kunde tupo taasisi ya SAGCOT. Ni mradi ambao unaangalia upotevu wa mazao kwa mikoa ya Mbeya, mkoa wa Njombe, mkoa wa Morogoro, Tanga pamoja na Pwani. Na pia kuna maeneo ya masoko, kwamba upotevu tu hauishii kwenye uzalishaji na ule mnyororo mzima wa uchakataji, ila pia kuna maeneo ambayo tunasema ni soko la mazao mengi sana yanayozalishwa nchini. Mfano eneo kama Dar es Salaam na Zanzibar, maeneo kama Arusha na Moshi na eneo kama Dodoma. Hayo kwenye mradi tunaangalia kwenye upande wa intervention ambazo ziko zaidi sokoni, kule ambapo yule msindikaji anapeleka au yule mkulima anapeleka ili ziweze kuwafikia wadau wa sokoni.
Shughuli yetu kubwa sisi tunashughulika na vifungashio. Vifungashio vya aina gani? Ni vifungashio vya nafaka, vya kuwekea nafaka, vya kuwekea mchele, vya kuwekea mahindi, maharage na kadhalika. Na leo hii ningependa kutoa shukrani zangu kwa SAGCOT, wameweza kutembelea kiwandani kwetu JND njia panda Tosamaganga, na kutembelea kwao hawajaja wao tu kama Feed the Future au kuja kama SAGCOT, wamekuja na wakulima toka sehemu mbalimbali. Na JND leo tumejifunza mambo mengi sana kutokana na maswali na majibu tuliopeana na wakulima. Tumejifunza vitu vingi sana kutokana na vifungashio. Wazalishaji wa viwanda mifuko ya sulfate pamoja na wakulima. Wakulima kwa wajui mifuko inatoka wapi. Sasa wamejua mifuko inatoka wapi, yani kiufupi wamepata elimu ya kutosha.
Tumekuja leo Iringa hapa, tuko na wakulima wakiwakilishwa na AMCOS zao. Tuko pamoja na wachakataji wa mazao ya nafaka hasa mpunga na mahindi. Hawa wachakataji ni wasindikaji. Tuko hapa kwenye kampuni ya JND Iringa ambao ni wazalishaji wa vifungashio vya mazao mbalimbali na vya ujazo mbalimbali. Vifungashio vyao vina ubora, ubora wao umethibitishwa na TBS, na vifungashio vyao vinasafirisha hizi bidhaa mbalimbali hata nje ya nchi. Kwa hiyo tuseme vina viwango vya kimataifa, na wao wako wazi, wana uwezo wa kuzalisha vifungashio vya kutosha. Kwa hiyo tunashauri wakulima wetu na wachakataji wawatumia wa JND Iringa kwa ajili ya kupata vifungashio. JND ni kampuni ya Kitanzania na inamilikiwa na Watanzania ambao mpaka sasa wana karibu mwaka mmoja na kitu wanaendelea kuzalisha vifungashio.
Kwanza niseme nashukuru sana kwa kushiriki katika semina hii iliyoandaliwa na watu wa SAGCOT. Imetupa dira nzuri ya nini tufanye. Zipo changamoto za vifungashio ambavyo tumekuwa tukipata shida, wale makampuni tunaofanya nao ama kwa kutuambia wanaagiza nje ya nchi, lakini kumbe sasa hivi vipo viwanda vinavyoweza kuzalisha vifungashio hapa nchini. Kwa hiyo semina hii imenipa dira nzuri sana kwamba nina uwezo wa kuja kumbe kuagiza vifungashio hapa na kwenda kutoa huduma kwa wakulima wangu kwenye eneo langu. Na utaratibu wangu kama chama kikuu ni kukusanya mazao. Mtunza ghala anakuwepo, tunakusanya mazao kutoka kwenye AMCOS zetu tunayapeleka kwa maana ya kuuza kwa mnada. Kwa hiyo sasa tunahitaji vifungashio vya kutosha ili kule AMCOS zilizoko kule zi grade yale mazao kabla hayajafika kwenye mnada wa jumla. Kwanza unatupa dira nzuri kwa sababu unaendelea kuwapa elimu wakulima wetu, wanajengewa uwezo wa kuelewa nini ambacho wanatakiwa kuelewa, ama kwa ubora wa mazao, lakini pia kuepukana na upotevu wa mazao ambayo yanajitokeza kutoka shambani mpaka kwenye soko.
Tumekuja kwenye semina hii ambayo imeandaliwa na SAGCOT pamoja na wadau kwa ajili ya kuangalia mnyororo mzima wa uzalishaji wa mazao mbalimbali ya kilimo, lakini hususan niongelee zao la mahindi. Kikubwa kabisa ambacho kimejitokeza ni kuhusu vifungashio. Changamoto za vifungashio tumezijadili kwa undani na tumeona shida ya ubora wa vifungashio vinavyozalishwa kwa mitaani, ubora wa viwango vinavyotolewa, lakini tumekubaliana kimsingi kwamba kiwanda hiki cha Iringa kimetoa suluhisho kwamba kinatoa vifungashio ambavyo ni bora ambavyo tunaweza tukavitumia, na kuna mawasiliano ya moja kwa moja kati ya mtumiaji wa vifungashio na mzalishaji ambayo italeta umuhimu, ubora kwetu kwa kuvipata kwa bei nzuri, kwa ubora unaotakiwa na kutusaidia hata kwenye soko kutokusumbua walaji kwa sababu ya kutumia vitambulisho ambavyo havina ubora unaotakiwa.
Baada ya kuyazalisha yale mazao, inawezekana yale mazao yakakosa masoko. Yakikosa masoko, waga yanaishia kuharibika. Nasema uongo kweli? Ni sahihi kabisa, eh? Huo ni upotevu. Pia tunaweza tukazalisha mazao lakini soko likawa linahitaji ubora ambao sisi hatuja ufikia, wakakataa kuyanunua. Huo na wenyewe ni upotevu ama sio upotevu? Haya. Kuna watu hapa wamesema walivyofika tu walivyoona hivi vifungashio wakasema kwamba matatizo yao yameisha. Nadhani kuna watu wanazalisha sana, lakini kile kipindi cha kuvuna unakuta bidhaa kama hivi vilivyowekwa hapa ni changamoto kuvipata. Nasema uongo kweli? Ni kweli, eh? Kwa hiyo tumekuja eneo sahihi, eh? Ehe. Ila pia kuna changamoto za kisheria na kisera ambazo zinachangia kutokea upotevu wa chakula. Mfano, wale watu wanaotokea Malinyi Mpwe, ile barabara ile kipindi mvua ikinyesha vizuri, nadhani mimi najua nimekaa Malinyi kule, Malinyi Mahenge nimekaa kule wakati niko sekondari. Nilikuwa shule moja inaitwa Kasita Seminari, watu wa Mahenge Ifakara wanaifahamu. Mvua ikipiga vizuri ile njia si mnaifahamu inavyokuwa. Wanaozalisha vyakula kule hata Ifakara unaweza kufika. Aufike. Kwa hiyo mnabaki na malumbesa yenu yale. Kwa hiyo huo na wenyewe unaweza kusababishia upotevu wa mazao, ama tunakosea? Sasa hiyo changamoto kama hiyo ni serikali wanatakiwa wajenge maghala, wajenge barabara, au nakosea? Kwa hiyo sasa hiyo inakuwa ni eneo la kisera. Kwa hiyo mradi wetu unaangalia hayo maeneo makubwa manne. Kuna eneo moja, eneo la jingine ni ninyi sasa. Nimesikia hapa kuna AMCOS, kuna kampuni za uchakataji. Je, zile kampuni, zile AMCOS, uongozi wao uko vizuri? Unajua haya mambo, unaweza ukashirikiana kuweza Kutatua hizo changamoto? Kwa hiyo kuna maeneo manne. Kuna eneo la kwanza, upatikanaji wa zile teknolojia ambazo zinaenda kuzuia upotevu wa chakula. Mojawapo ya teknolojia ni vifungashio kama hivi, kuna nyingine ni mashine inaweza, kuna nyingine ni aina ya mbegu. Eneo la pili ni masoko. Nadhani nimesema kwamba unaweza ukazalisha ukakuta soko hakuna. Nyingine unaweza ukazalisha ukakuta ulichozalisha sicho ambacho soko linafanyeje linataka. Kwa hivyo vyote vinachangia. Na eneo la tatu nimesema mfano mambo ya kisera na sheria, ambayo mfano mzuri ni huu wa barabara tu. Na eneo la mwisho ni taasisi zetu, kama ni AMCOS, kama ni kampuni ya uchakataji, je, inaweza ikajimanage katika kuhakikisha kwamba inapunguza. Kwa hivyo vitu vyote vinne vinachangia kwenye upotevu wa nini? Wa mazao. Na mradi wetu unaviangalia hivyo vitu vinne, na ndio maana tukaona tu watu kama ninyi ni muhimu kuweza kushirikiana nanyi. Kwa hiyo hizi tunaweza kusema kwamba ni shughuli za awali za mradi za kuweza kuwakutanisha ninyi, kwanza muweze kutambuana kama hivi tulivyowakutanisha biashara kwa biashara, pia na watengenezaji wa teknoloji. Kwa hiyo hizi ni hatua za awali na kuna shughuli nyingi tunaweza tukafanya wote jinsi tunapokuwa tunautekeleza mradi. Kwa hiyo huo ni utambulisho mfupi wa mradi wetu wa Tuhifadhi Chakula. Bila kusahau, nadhani nitaka kusahau hicho kitu. Huu mradi una component kubwa mbili. Una component ya mazao ya nafaka na mikunde ambao SAGCOT ndio tunaratibu, na pia kuna component ya mazao ya mboga mboga na matunda. Sasa mboga mboga na matunda, kwa bahati mbaya kuna mwenzetu wa TAHA, nadhani TAHA mnaifahamu. Ehe, angekuwepo hapa ila naye ana mkutano Njombe, naye ni hivyo hivyo kwenye mambo ya mboga mboga na matunda, na nadhani Njombe mnajua ni maarufu sana kwa kuna baadhi ya matunda maarufu maarufu yanaitwa parachichi, kwa hiyo yupo huko. Kwa hiyo wao wenzetu wanafanya kwenye mboga mboga na matunda, sisi tunaangalia kwenye nafaka na mikunde.